Wanajeshi wa Tanzania waliouawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameagwa katika misa iliyofanyika leo mjini Beni. Wanajeshi hao waliuawa katika mapambano na waasi wa ADF. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu azuru Ufaransa. Ziara hii inafanyika huku maandamano yakiendelea katika mataifa ya Kiarabu. Ni baada ya Rais Donald Trump kuitambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Uamuzi huo umelaaniwa duniani kote. Mauzo ya silaha yaongezeka duniani kote ni kufuatia utafiti uliofanywa na taasisi ya amani ya SIPRI mjini Stockholm. Mauzo hayo yanafikia dola bilioni 375. Mahakama ya Juu Kenya yatoa uamuzi kuhusiana na kesi ya uchaguzi. Uchaguzi mpya ulifanyika baada ya uchaguzi wa Agosti kufutwa. Upinzani ulisusia uchaguzi na hatimaye Uhuru Kenyatta alishinda na kuapishwa. Zaidi ya watu 7,000 waliovalia kama Baba Christmas wameshiriki mbio za kuchanga fedha ili kuwasaidia wanaougua saratani. Mbio hizo ziliandaliwa na moja ya maduka makubwa ya Ulaya. Mshindi wa medali ya Olympic Ferdinand Camacho alishinda medali ya dhahabu.